Ya kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Si mwingine ni yule yule wa siku zote, Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kipindi hichi kinakujuza masuala mazima ya urembo pamoja na utanashati, lakini pia ina vipodozi vizuri kama unavyoviona hapa mbele yako. Tuna vipodozi kama lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Zoazoa. Lotion hii ni nzuri kwa usoni, wewe mwenye uso wa mafuta, umeteseka kwa muda mrefu na chunusi, uso haueleweki eleweki, umetumia chemicals kwa muda mrefu na hatimaye umeungua, basi jibu liko kwenye lotion ya Grace Zoazoa. Lakini pia tuna sabuni ya Zoazoa. Sabuni hizi ni nzuri kwa kuogea, ni sabuni ambayo inazoa takataka zote zilizoko kwenye mwili wako, iwe mafuta, ngozi imekunjika kunjika, una muwasho, una fangasi, mba, utango tango, madoadoa, yani vitu ambavyo vieleweki. Ukitumia sabuni hii ambayo inaitwa Zoazoa, basi utakuwa umeulinda mwili wako na kuhakikisha mwili wako pia usipatwe na maambukizi yoyote nyemelezi ya ngozi. Lakini pia tuna mafuta ambayo yanaitwa Grace Avocado Hair and Body Garden. Mafuta haya ni 2 in 1, ni mafuta mazuri kwa nywele yako pamoja na ngozi yako. Kama una shida ya ngozi, tumia mafuta haya ya Grace Avocado Hair and Body Garden. Lakini pia tuna shampoo ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner. Ni shampoo ambayo ni 2 in 1, ni shampoo alafu ndani yake pia kuna conditioner. Kwa hiyo usihangaike kutafuta conditioner. Ukinunua tu hii shampoo ya Grace Herbal Shampoo, basi utakuwa umejipatia na conditioner ndani yake. Lakini pia tuna mafuta ya watoto ambayo yanaitwa Grace Organic My Baby Garden. Ni mafuta mazuri kwa watoto, yanazuia mtoto wako asipatwe na maambukizi nyemelezi ya ngozi. Kwa hiyo ukitumia mafuta haya ni vyema ukatumia na dada yake, kwa sababu wakati mwingine unawakuta wadada ambao wanabeba watoto wetu wanakuwa na shida kwenye ngozi zao. Sasa unajikuta unamlinda mtoto wako kwa kutumia mafuta ya Grace Organic My Baby Garden, lakini bado kuna tatizo lipo kwa dada yake. Kwa hiyo ni vema tukatoa tatizo kwa dada, tukatoa na tatizo kwa mtoto, na wote wakabaki salama na wakawa na ngozi yenye mvuto. Lakini pia tuna lotion ambayo inaitwa Grace Organic Lotion aina ya Garlic and Honey. Lotion hii inaweza kusema ni 5 in 1 kwa sababu ni lotion kama lotion, pia ni lotion ambayo inasaidia kufanyia steaming nywele zako. Magaga kama yako yanakusumbua, ukitumia tu hii lotion basi utakuwa umeweza kuondoa magaga, utakuwa umeweza kuifanya nywele yako ijae iwe na mvuto na yenye muonekano tofauti, na pia utakuwa umeilinda pia hata ngozi yako na mambo mengine mengi ambayo yanahusiana na matatizo ya ngozi. Basi ukitumia lotion hii utakuwa umeisaidia ngozi yako kwa vizuri zaidi. Basi tunapata break fupi, alafu tukirudi nitakwambia leo Grace na Asili Yangu ina nini nimekuandalia.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa. Huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa is the way to go.
Ewe
Mzalendo kwa ajili ya usafi, muonekano mzuri na mazingira bora ya kuvutia. Bidhaa za Grace ndiyo suluhisho pekee. Bidhaa hizi za Grace ni kiboko ya magonjwa ya ngozi na matatizo ya kinywa na meno. Wahi sasa kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, supermarkets na maduka ya kawaida. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam, kiofisi wanapatikana Segerea Mwisho, mkabala na geti la kutokea daladala, ghorofa ya kwanza. Siku za kazi ni Jumatatu mpaka Jumamosi, kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 2 kamili usiku. Wapigie sasa kwa simu namba 0782805777 au 0758999993 au tembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube at Grace Vipodozi.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Lakini pia nipende kukufahamisha vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, katika famasi zote, maduka ya mangimangi, yani kila duka sasa hivi ukiingia na ukiulizia bidhaa za Grace utakuwa umeweza kujipatia. Nilikwambia tunakwenda break fupi, tukirudi nitakwambia ni nini Grace imekuandalia. Bwana, tuna wageni. Unajua kama utembelewe na wageni ujue wewe una matatizo, lakini mimi nataka nikwambie sina matatizo. Toka huu mwaka wa 2018 umeanza, nimekuwa ninapata wageni tofauti tofauti ambao wanakuja kutoa shuhuda baada ya kutumia vipodozi vya asili vya Grace, na wameweza kupata mafanikio kwa ngozi zao, wakaona mbona Dr. Elizabeth yeye alifunguka mpaka leo tumeweza kutumia vipodozi, tumeweza kuwa vizuri, ngozi zetu zimerudi vizuri. Kwa hiyo na wao wamekuja kutoa shukrani zao baada ya kutumia hivi vipodozi na kuweza kukuambia na wewe ambaye yamkini mpaka leo huamini kuhusiana na vipodozi vya asili, lakini shuhuda inajenga, shuhuda inafungua, shuhuda inaponya. Leo nina mgeni naye sijui ana nini amekuja kutuambia. Mimi furaha yangu nipende kumkaribisha, atasema anaitwa nani, ametokea wapi na kwa nini leo amefika katika ofisi za Grace. Mami, karibu.
Oh, asante, asante Da Grace.
Yeah.
Asante sana. Mi naitwa Rona Jumanne Mikola, naishi Dar es Salaam. Nimekuja hapa leo kutoa ushuhuda wa bidhaa zako.
Wow.
Kiukweli nimeteseka sana.
Kabla hujaanza kutiririka, unaitwa Lona, unaishi hapa Dar es Salaam. Umekuja na wewe leo kutoa ushuhuda kuhusiana na vipodozi vya Grace.
Ndio.
Kwanza kabisa, hivi vipodozi vya Grace ulivijua wapi?
Mi nilikuwa naviona tu madukani, lakini unajua ukiambiwa kitu 1000 hivi sabuni 1000 unaona kama vile yani tushazoeaga vitu vya bei kubwa ndio ambavyo vinakuwaga vizuri. Tushazoea malosheni yetu yale. Lakini nimehangaika sana. Kuna siku moja nakumbuka tulikutana na wewe sehemu. Tukaongea, ukanishauri tumia ila NSSF Mafao House, mwanamke chanya ya Basi nikakufuata nikakwambia Da Grace, Da Eliza, ona mimi sura yangu, ukasema hapana, tumia Zoazoa sabuni.
Nani pale NSSF ya kwenye semina ya mwanamke chanya ya.
Basi ukanielekeza wapi zinakopatikana pale ofisini kwenu nilivyotoka tu kwenye event ile. Kwa hiyo nilichukua hiyo Zoazoa.
Kwanza unataka kunichanganyia mada. Nimekuuliza hivi, mara ya kwanza ulivisikia wapi? Au ndio ulivisikia siku ile pale NSSF baada ya kuambia tumia sabuni ya Zoazoa?
Dukani vipo, hata maduka ambayo nilikuwa naenda kununua losheni nyingine nazikuta. Lakini yani sikuwa na ile nani kwa sababu ni kama hivyo naambiwa sabuni 1000 wakati mimi nishazoea sabuni zetu zile za bei kubwa, malosheni, makrimu yale ambayo ya bei kubwa ndio tulikuwa tunaamini sana. Kwa hiyo zilikuwepo na watu walikuwa wanazitumia na dukani naziona zipo. Lakini sikuwahi kuzitumia. Kwa hiyo
Ukahamasika vipi kutumia?
baada wewe kunishauri.
Oh, ndio hapo nilikuwa nataka kujua. Okay.
Nilivyokuuliza ukanishauri. Kwa hiyo nikaenda pale ofisini kwenu nikahudumiwa, nikachukua. Nilichukua manjano ya Zoazoa sabuni, nikachukua na lotion ile pale, na nikachukua kuna facial polish ya kama nani ambayo ya asali.
Ya asali.
Kwa hiyo ile nao nilichukua nikawa natumia. Kwa hiyo sabuni naogea, nikishamaliza kuogea sabuni yangu naacha povu kidogo, afu baadaye najisafisha.
Baada hapo nachukua ile facial polish napaka ndani ya nusu saa. Kwa hiyo nikishatoka kuoga naweza tu nikapaka ile, nimeingia jikoni, niko wapi nafanya fanya kazi zangu nyingine wakati ile ipo.
Mm. Mm.
Nikishamaliza nikijisafisha, kama ni usiku sipaki tena kitu kingine. Kama ni asubuhi ndo napaka nayo lotion yangu mwili mzima.
Yeah.
Dada Eliza, siwezi kukwambia.
Naona uko vizuri. Mm.
Nimeanza kutumia ile mwezi wa 12 ndo tulionana mimi na wewe.
Mm. Yeah. Na uko vizuri.
Naamini unanikumbuka ulivyonikuta.
Mm. Na vizuri sana. Mm. Mm.
Jamani, nilikuwa niko vibaya sana. Yaani sijui nisemeje, lakini hata juzi pia nilipata safari ya kikazi Moshi.
Mm.
Watu yani walishazoea kuniona vile nina vipele na nini. Kwa watu wakanishangaa.
Mm.
Unatumia nini? Nikawa nina haraka nikaenda safari zangu. Nilivyorudi kumbe wakati natoa ile vitu nikawa nimeachacha vitu vyangu hizo lotion na nini. Basi nilivyorudi akasema, ah, kumbe unatumia hivi na sisi huwa tunaviona lakini huwa hatuamini kwa sababu tunasikia tu kwamba watu wanavitumia. Kwa hiyo ni vinafanya kazi jamani, tuachane na hivi ambata sumu.
Mm.
Kweli mimi nilikuwa siwezi kutembea juani bila mwamvuli, yani na sweti. Huku nilikuwa nimeshaanza kutoka alama fulani hivi, vidole hivi vilikuwa yani sifanani, yani siko mwili mzima, lakini sasa hivi ni nyumbani kwangu, ni familia nzima tunatumia bidhaa za Eliza.
Nilikuona.
Kwa hiyo ni nzuri sana hizi product, ni asili, wanatumia watu wote. Yani mimi familia nzima tunatumia.
Labda nikuulize swali, Lona, ulikuwa unatumia vipodozi vya kawaida au vile vipodozi vikali?
Nilikuwa natumia vipodozi vikali.
Vikali.
Yes.
Ulivyobadilisha ukaja kutumia vipodozi vya asili, unaweza kutuambia ni changamoto gani ulikutana nazo wakati umeanza kutumia vipodozi vya Grace?
Kiukweli, yani kama hauna moyo unaweza ukarudi kule ulikotoka.
Mm.
Yaani kwa sababu nilivyoacha tu nilitoka vipele vingi, madoadoa mengi sana usoni, na nilikuwa silali, muda mwingine nawashwa, yani sura inawasha kabisa hivi, anatoka kama majipu ya usaa.
Mm. Mm.
Lakini sasa nikasema mbona mimi mwenyewe na rangi hapa situmii kitu chochote, lakini tayari ni rangi yangu ya asili. Kwa hiyo imerudi tu ya kawaida. Mbona mimi mwenyewe na karangi kangu tu kazuri, lakini sasa ile nilikuwa natumia si kwamba mwenyewe napenda, lakini ni ile kwamba tumia kitu fulani kitakusaidia kutoa vipele. Tumia kitu fulani kitakusaidia kutoa vipele. Kwa hiyo unajikuta nazidi kuwa mweupe, lakini vile vipele bado vipo, haviishi.
Mm.
Kwa hiyo nimetumia hiyo sasa hivi. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa nawashwa nikawa nazidi kuendelea tu kutumia, kwa sababu tulikuwa bado tunakushauri na nakupigia simu na kuuliza, sasa endelea tu kutumia. Kwa hiyo nikaendelea tu kutumia mpaka sasa hivi niko vizuri kabisa. Kwanza ninachoshukuru ni vipodozi vya bei rahisi. Dailiza nilikuwa napoteza pesa nyingi sana.
Mm.
Lotion ambayo mimi nilikuwa natumia lotion kama lotion kopo nilikuwa nanunua 60,000. Na sabuni nilikuwa nanunua 15,000.
Ndio ikakukoroga vile.
Ndio hivyo yani. Nilikuwa tunakuwa mweupe lakini gharama nyingi na vitu vingine hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Na ukitoka jasho inanuka jasho baya kwa sababu ya vile vipodozi vikali.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi niko tu vizuri.
Na wakati unatumia hivyo vipodozi vikali vya shilingi 60,000, kuna madhara yoyote ulikuwa unapata kwenye ngozi yako? Au ulikuwa kawaida tu, umekuwa mweupe basi umekuwa mweupe, au ulikuwa na shida kidogo kwenye hivyo vipodozi? Tuongee ukweli, kwa sababu tuko hapa kumponya mmoja ama mwingine anayetusikia saa hii, sababu na mimi nimepitia huko.
Yes, najua madhara yapo kwa sababu kama nilivyokuwa nasema kwamba nilikuwa siwezi kutembea juani kwa muda mrefu bila mwamvuli.
Mhm. Mm.
Ina maana kuna ile ngozi ambazo ulizokuwa umezisema hapa tayari zilikuwa zile ngozi ile ngumu ya binadamu na hivi vinyweleo vilikuwa yani kama vimeshatoka na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba nilikuwa sitembei muda mrefu bila mwamvuli, yani naona jua ni kali naungua sana. Kumbe ile ni kwa sababu sio ngozi yangu asili, lakini sasa hizi natembea tu kokote bila mwamvuli na hata ile jasho likinitoka sio lile jasho la vile vitu ambavyo nilikuwa natumia vikali vikali.
Mm. Sasa Lona, kwani ulikuwa unahangaika na nini? Mbona wewe ngozi yako ni nyeupe? Hebu tuambie.
Unajua unapokutana na mabesti, marafiki zako mnakuwa mnashauriana.
Mm.
Mimi ni mweupe tangu niko shule na shule sikuwahi kutumia chochote.
Mm. Na ni mzuri kweli.
Nashukuru.
Ah. Mhm.
Lakini sasa kuna ile unatoka vipele. Sasa ukitoka vipele wanakuambia kutumia kitu fulani, mimi kilinisaidia.
Mm.
Kwa hiyo kile kitu ili utumie pia lazima kitoe mabaka haya meusi. Yaani kumbe ni kuna ile sumu ambayo inasafisha, ni ile ndio huo sasa kama mkorogo hivi ambao unakufanya unakuwa mweupe.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa mweupe unaona vile vitu vyeusi vimetoka. Yaani usione yale madoti doti.
Mhm.
Kumbe ni kwamba havisafishi, yani havitoi, ila wewe unakuwa mweupe.
Mm. Mm.
Lakini asubuhi nikiamka bado mwili vile vile sura imevimba.
Mm.
Yaani nakuwa mweupe lakini ile hali yani bado inakuwepo.
Kwa hiyo ndio maana nikaona niachane navyo vile vitu, kwamba hayo ni madhara, kwamba kwa weupe unakuwa mweupe, lakini kwa mimi haikunisaidia kuniondolea vipele usoni.
Unajisikiaje sasa hivi unatumia vipodozi vya asili vya Grace, hutumii tena mwamvuli, kwenye jua unapita kwa kujiamini? Sijakuona umekuja na mwamvuli hapa.
Sijaja na mwamvuli, perfume nimepaka tangu natoka nyumbani, nimefika hapa sijanuka jasho kwa sababu nilikuwa nanuka majasho, yani sijui vile vitu wanaekaga na vitu gani kiukweli.
Mm. Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo yani sasa hivi kwanza najisikia vizuri.
Mwili unajisikia mwepesi. Mm.
Alafu unajua hata ukikutana na marafiki zako au na mtu mnaongea, unapokuwa na vipele unakuwa kama hujiamini hata kuangalia hivi mtu usoni. Lakini sasa hizi nina amani, naweza kuongea na mtu nikamwangalia usoni kwa sababu sina vipele.
Mm, mm. Mm. Mm.
Alafu naweza hata nikabeba kwenye, yani ni kitu tu simple, naweza nikabeba nikasafiri nacho. Kwa hiyo hata kumshauri mtu popote unajisikia fahari, unapaka unaambia napaka Zozo kwa sababu ni kitu asili.
Mm.
Huwezi ukasema sio napaka mkorogo fulani ambao una jina alafu ukajinani proud mbele za watu, inakuwa ni ngumu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamani, niko happy kabisa, nina amani. Yaani pesa zangu saizi sizitumie 60,000 ni nyingi sana. Mwenyewe hali ni ngumu, lakini nilikuwa naumiaga nifanye nini, lakini nashukuru nimepata mkombozi. Mungu akubariki sana.
Amen. Na sabuni ulikuwa unatumia shilingi ngapi? Maana umesemea tu lotion.
Sabuni nilikuwa natumia 15,000.
Uko, ehe.
Sabuni 15,000, lotion nilikuwa natumia 60,000 na nilikuwa na foundation natumia 35,000.
Mm.
Kitu kama hivyo.
Pole. Kwa hiyo sasa hivi hela yako imepona.
Yaani nimepona sana.
Una hela nyingi lakini inawezekana. Kwa hiyo ulikuwa unatoa wapi hizo hela?
Nafanya chochote tu nipate ili niwe mrembo.
Kwa hiyo pesa yako yote inaishia kwenye urembo. Kila ukipata pesa kwenye urembo.
Nipendeze.
Okay, Lona, nimefurahi, najua kuna mabinti wenzio wamesikia. Mimi nakuita binti kwa sababu bado binti mdogo. Lakini wapo wengine ambao ni age yako na hawaamini kwamba urembo sio kutumia vipodozi hivi loko. Sawa. Urembo ni kutumia vipodozi vya gharama kama ulivyokuwa unavitumia wewe. Wapo hapo ambao wanakusikia sasa hivi, unawaambia nini mabinti wenzio kuhusiana na vipodozi vya mbato sumu?
Mimi nachotaka tu kusema jamani, Watanzania, wadada, warembo, kuna wale mamisi bantwe, wale sio weupe, ni weusi.
Mm. Mm.
Hata wewe Dailiza ni misi, yani umejiona jinsi ulivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo si
Yuhu! Mimi ni misi.
iwe ni misi kwa sababu yani hata mtu akikufunua hivi hapa ni rangi yako mwili mzima.
Wow. Asante. Amen.
Kwa hiyo si eti kuwa mweupe ndio kuwa mrembo kabisa. Vitu vipo jamani vya Kitanzania. Kwanza unajua vinatengenezwa wapi, nini kimechanganywa, kwa sababu mikopo ambayo nilikuwa natumia lina ingredient, lina jina tu, tena jina sio jina la bidhaa, jina la mtu ambaye ana nani, yani kama mimi niite Rona sijui Roshen.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo hujui wapi kinatoka, mtu kaeka nini, ni sumu na kuna makansa, najua la Dar es Salaam hili.
Mm. Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo jamani, urembo sio vipodozi hivi ambavyo eti vikali sijui makrimu manini. Urembo ni wewe mwenyewe, kwanza ni asili, yani vile unavyozaliwa. Kama hauna kipele umezaliwa una ngozi yako kavu na ngozi yako ya mafuta. Hivi vipodozi hapa vilivyokuwepo mtu yote anaweza akatumia. Kwanza ni vya bei rahisi. Sasa hivi hali imebana, Ni vya bei rahisi. Yaani mimi kwenye bei tu hapo ndo yani ndo mnani, kwa sababu nakwambia ni familia nzima tunatumia. Uwe na nywele zako umeweka dawa haukuweka dawa, shampoo inafaa kwa kitu chochote, kwa nywele zako zozote. Kwa hiyo sio mpaka tutumie hivyo vipodozi na nini. Vipodozi vipo vya Kitanzania, Dagrace yupo. Mimi jamani sikutegemea, nilijuaga Dagrace sijui yani mtu hivi unaogopa, lakini ni mkarimu, unamuuliza chochote kwa namba hizo za simu ukipiga unamuuliza, ukifika ofisini kwao ni wakarimu, wanakuelekeza jinsi ya kutumia. Mimi nilikuwa nikikamua hivi kesho kinatoka kingine, lakini ile facial porridge yani vinaua mpaka vile vichunusi vya ndani kabisa, ambacho kinachotaka kutoka kesho yani kinakauka huko huko.
Mm.
Mimi sina kichunusi, hata nikiamka asubuhi sijapaka chochote, naweza kutoka na nikaongea na mtu.
Mm. Mm.
Niko proud jamani na vipodozi vyako. Jamani warembo, turudi huku nyumbani.